Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi amekabidhi zawadi kwa washindi wa kuhifadhisha Qur'ani yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania yaliyofanyika mapema Machi 31 mwaka huu 2024 katika ukumbi wa Diamond Jubilee, ambapo washindi kutoka mataifa mbalimbali wameweza kujinyakulia kiasi cha pesa.
Napenda kuwapongeza sana washindi wa tuzo mbalimbali ambazo zitatolewa leo. Naamini tuzo hizo zitawaongezea washindi wetu hamasa ya kuzidi kuitumikia Qur'an na kuendelea kuwa chachu ya maadili mema. Aidha, tuzo hizi zitatoa hamasa kwa wengine nao wajitahidi kufanya vizuri ili waweze kufikia vigezo vya kupata tuzo. Kwa hivyo mimi binafsi nataka nichukue fursa hii kwa kuwa mzazi wangu, mzee wangu aliyetangulia mbele hapa, alikuwa ni mlezi wa jumuiya hii. Nataka nichukue fursa hii niwaahidi kwamba yale yote ambayo alikuwa akiyafanya yeye tutajitahidi kuyaendeleza. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidishie amani, mapenzi na mshikamano nchi yetu, atupe nguvu na uwezo wa kufanya mambo yote anayoyaridhia na tuepushe na makatazo yake kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa pamoja na Shehe Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar bin Zuberi wameipongeza jumuiya hiyo na kuwataka wazazi kuwaendeleza watoto pale wanapokuwa wamehifadhi Qur'ani ili kuwa na taifa lenye vijana wema wenye elimu ya dini na wacha Mungu.
Kwamba BAKWATA ilisimamia mfumo huu wa mashindano pamoja na taasisi nyingine za Kiislamu zilisimamia mashindano ya Kiislamu hapa nchini. Huko mwanzo kulikuwa hawafati madaraja na kufanya mashindano haya yakaweza kutabirika na kila mmoja. Tukatoa ushauri wa kwamba mashindano haya yaanzie kwenye ngazi ya chini na hatimaye tuje ngazi ya kimataifa.
Watoto waliohifadhishwa Qur'ani tunawaamini, tunawakubali, tunawapenda, lakini ndio hao hao wanaotutoroka wakatuponyoka, kisha wakaenda katika sehemu nyingine ambayo iliyokuwa sio nzuri. Lakini kosa hili sio kosa la watoto, ni kosa letu sisi. Hatukutengeneza utaratibu wa kuweza kuwatunza, kuwalinda na kuwatengenezea njia ambayo itawafanya waweze kushughulika na Qur'ani na baadaye sisi tukafaidika na wao. Lakini ikiwa kila siku, kila mwaka tunafanya mashindano kama haya na tunaendelea kuwahifadhisha watoto, kisha baada ya hapo wakishapata zawadi tunawaachia, alafu watoto wale baadaye wanaharibika, faida ya juhudi zile zote tulizofanya itakuwa hakuna.
Sisi kama sisi tuna taratibu zetu tulizozipanga, tutawafuata wale ambao watakaokuwa tayari kuwa pamoja na sisi, tutawashukuru katika hii hatua tuliyofika, tupige hatua nyingine mbele kubwa zaidi na zaidi. Narudia tena, namshukuru mzee wangu Sheikh Abubakar bin Zubeir kwa kuanzisha changamoto hii, kwa sababu huu usia aachi kuutoa. Zungukeni, nendeni mikoani. Ndugu zanguni, si Dar es Salaam mnasema inasoma Qur'ani hapa, inasoma Qur'ani hii. Usende mbali, nenda wilaya ya Temeke tu hapa, alafu nenda katika eneo ya vitongoji. Qur'ani inayosoma kule sio watoto wanavyolelewa, sio mani ni mas'ul. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri, atupe baraka na mafanikio, tuweze kuendeleza dini yetu, tuweze kulea watoto wetu, tuweze kuifanikisha mambo yetu yote.
وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Ikumbukwe kwamba Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani ilianzishwa mnamo mwaka 1992, hadi sasa ni miaka 32 tangu kuwepo kwa jumuiya hiyo. Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, andika Pwani Media. Kutoka hapa katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee uliopo jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.